Crazy Rocket now available on PMBet.
Julai 29, kamati kuu chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ilipitisha majina ya wagombea ubunge Tanzania bara na visiwani, na baadaye kijiti kurejea kwa wajumbe majimboni ambapo wagombea walipata nafasi pia ya kuuza sera zao kwa wajumbe. Leo Agasti 4 mwaka 2025, wajumbe wanakwenda kupiga kura kwenda kuchagua mgombea mmoja ambaye atawakilisha chama katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Katika jimbo la Kinondoni ambapo PMTV tumetia timu, wapo wagombea 8 katika nafasi ya ubunge, na leo hii ndiyo wenye nafasi pekee ya kwenda kuchagua jina moja. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, zoezi linaloendelea kwa sasa ni zoezi la upigaji kura, na hapa ni katika kata ya Ananasifu, katika miongoni mwa zile kata 10 ambazo zipo katika jimbo hili la Kinondoni. Nikukumbushe tu wagombea ambao wameomba ridhaa ya kuchaguliwa na Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Kinondoni ni ndugu Wilfred Elias Nyamwija, ndugu Abbas Talimba Gulam, ndugu Idi Mohamed Azan, ndugu Jerusa David Kitoto, ndugu Advocate Juliet Venant Rushuli, ndugu Wangota Musa Salum na ndugu Zena Halfani Kiputi Puti. Na hao ndio wagombea 8 ambao wapo katika jimbo hili la Kinondoni, na hapo anatafutwa mgombea mmoja ambaye atakiwakilisha chama katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Waswahili wanasema wakulia atalia na wakucheka atacheka. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza kwa sasa. Leo hii mbivu na mbichi itajulikana. Nani jimbo la Kinondoni kupitia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wamemchagua kwenda kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Wote tunasubiri kuona ama kushuhudia nani ataibuka kinara katika kata zote 10, lakini pia nani atakwenda kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Hapa ni katika kata ya Ananasifu iliyopo jimbo la Kinondoni katika miongoni mwa zile kata 10. Nikusihi tuendelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi. Mimi naitwa Muksin Kimonje, nyuma ya kamera ni Director Nyoni. Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa, karibu.
Naona leo ndo siku pekee ambayo watu wanasubiri kuona wajumbe watafanya nini.
Ya, ni siku nzuri, siku ya kikatiba, siku ambayo tumesubiri kwa hamu sana. Sisi viongozi, lakini pamoja na wajumbe. Kwa hiyo ni siku bora sana kwetu sisi siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo tunakwenda kufanya maamuzi ambayo tutaishi nao miaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo bora sana kwa sisi siku ya leo.
Mchakato kiujumla, tangu umefika mpaka sasa ambavyo muda unaelekea ukingoni, manake watu wako hapa wanasubiri kujua matokeo, ndio ambacho watu kinawasubirisha hapa. Mchakato kiujumla unauzungumziaje?
Kwanza hapo ulipo ni kata ya Ananasifu.
Ndio.
Mchakato hapo uko vizuri sana. Wajumbe wametulia, hakuna vurugu yoyote, uchaguzi ufanyika kwa amani. Kwa hiyo watoto nao wana hapo wote wanasubiri kusikiliza matokeo. Kila mtu hapa ana mtu wake.
Ana mtu wake.
Kwa hiyo anasubiri kuona nini kakivuna huko ndani.
Ndio.
Yes.
Sawa. Lakini kwa namna ambavyo unatazama hii bato, kwa sababu sasa hivi mko pamoja baada ya uchaguzi kuisha, manake atakuwa patikane mmoja ambaye atawakilisha chama.
Wagombea wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, maana majina yamerudi.
Mfanye selection wenyewe
Ehe. Kwa hiyo kama chama kimewarudisha wagombea wote wako vizuri. Lakini mwisho wa siku tunamtaka mtu mmoja.
mmoja.
Lakini mtu mmoja mwenyewe wajumbe ndio watakaoamua. Viongozi wote wamefanya kazi nzuri, ambao wamegombea wamefanya kazi nzuri. Tu wengine walikuwa hapa madarakani, lakini tumeishi nao vizuri. Wako wote wagombea wako vizuri. Ila mwisho wa siku tunamtaka mtu mmoja ambaye atasimama kupitia Chama cha Mapinduzi nje. Yes.
Kuna ile kasumba ya wagombea baada ya uchaguzi kuisha ambao wanakutwa hawakupata ridhaa ya kuteuliwa na chama kupitia wajumbe kumchagua mmoja, watu wanatimkia upande mwingine kwa ajili ya kwenda kutafuta namna nyingine ama changamoto nyingine. Kwa hiyo wajumbe mnazungumziaje hii?
Kwanza hilo swala linategemeana. Umeelewa? Chama chetu kina kanuni, taratibu na sheria. Mtu mgombea ambaye kura hazijatosha akaondoka katika chama hicho na kwenda chama kingine, huyo itimisi toka mwanzo hatukuwa naye pamoja. Kwa sisi yeye akiondoka ishara anaondoka, lakini CCM ndio mama wa demokrasia, baba wa demokrasia nchini Tanzania. Ukienda mwenyewe utarudi, wamerudi watu wengi sana.
Mjumbe kama mjumbe, niambie mambo freshi bana, mchakato unaozungumziaje katika kata ya Nanasifu jimbo la Kinondoni?
Mjumbe kama mjumbe, poa tu, mambo freshi. Mchakato kwa kata ya Nanasifu uko vizuri, lakini pia sisi kama wajumbe na wana CCM tunapenda kuwashukuru mkutano, tunapenda kuwashukuru Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kutuletea viongozi wetu au wagombea wetu wa ngazi zote mbili za udiwani na ubunge. Sisi wote tunajua ni wote waliorudi na ambao hawajarudi ni bora zaidi wote, lakini sisi kama wana CCM tuna michakato yetu ndani ya chama, lazima apatikane mmoja wa kutuwakilisha nje kwa sababu ya kugombania ubunge au udiwani. Kwa hiyo sisi kama wana CCM uchaguzi kwetu ni wa huru na haki, lakini pia hatuna vurugu kama unavyoona, kuna amani. Atakayepatikana katika ubunge au diwani ndio mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tutashirikiana naye kwa pamoja na tutampambania Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola.
Huu ndio muda wa wajumbe kutofautiana huu.
Baada ya hapa wajumbe tushatoka kupiga kura. Kwa hiyo sisi wengine ambao tushapiga kura tushamaliza. Hapa tushamaliza, hapa ni chama kwanza. Kama kuna mtu wote ana tofauti na mambo mengine tutamshughulikia. Hata kama ikitokea mimi mgombea wangu kashindwa, alafu mwisho wa siku nisikubaliane na matokeo, pia chama kitanishughulikia. Kwanza huyo kimaadili na kinidhamu nikajifuta mwenyewe Chama cha Mapinduzi. Sisi wana wa Chama cha Mapinduzi ni baba mmoja, ni mama mmoja. Sisi tunatafuta dola tu. Sisi tunatafuta CCM ishike dola, Chama cha Mapinduzi kishike dola. Basi chama kwanza, mtu baadaye.
Jimbo la Kinondoni kwenye nafasi ya ubunge lina wagombea 8? Tayari umeshapiga kura.
Nishapiga kura ndio.
Lakini walipokuja wagombea kuuza sera zao, uliwaelewa vizuri yani kabisa ukasema
Na ndio maana nikatanguza kusema wagombea wote ni bora na wagombea wote ni wazuri. Kula ya mtu ni siri ya mtu. Wote, na maana nikasema tunashukuru Halmashauri Kuu ya Taifa akiongoza na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuturudishia watu ambao bora sisi kwetu na tumewapokea kama wagombea. Kuhusu masuala ya michakato ndani ya chama, makundi ni lazima awepo. Tukishamaliza leo hapa, sisi ni Chama cha Mapinduzi, tunaendelea na kazi ya kushika dola na kutafuta dola tu.
Sawa, lakini pia una neno gani sasa kwa wagombea? Maanake wagombea wako 8 lakini anatakiwa mmoja. Baada ya hapa unakuta wengine wanahamia upande mwingine, maneno yanakuwa mengi. Wito wako sasa kwa wagombea?
Mimi wito wangu kwa wagombea, kwanza asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini pia naamini wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi waliotia nia ubunge na udiwani ni watu ambao wamekwiva kwenye Chama cha Mapinduzi na wamelelewa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanajua maadili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nawaomba kaka zangu, dada zangu wote ambao waliogombania sehemu mbalimbali, tukimaliza hapa atakayeibuka kuwa mshindi, huyo ndio mtu wetu sisi ambaye tunaenda kumpambania nje ya Chama cha Mapinduzi kushika dola. Kwa hiyo naombeni baada ya hapa makundi, kama kuna makundi, kama kuna watu ambao hamna mtu wa mtu CCM. Hapa leo tushamaliza.
Shukrani sana.
Asante.
Ndivyo joto na baridi ilivyo kwa sasa jimbo la Kinondoni kata ya Nanasifu, na umetoka kusikia baadhi ya wajumbe wakitoa maoni yao kwa kile ambacho kinaendelea katika mchakato huu wa kupiga kura ya kuweza kutafuta mgombea mmoja ambaye atawakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu katika nafasi ya ubunge, lakini pia na nafasi ya udiwani. Mimi ni Muksin Kimonje, nyuma ya kamera yuko director Nyoni. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi hadi wakati mwingine tena.